La Michezo la Taifa kupitia mfuko wa maendeleo ya michezo itakwenda kujenga kituo cha umahiri na mafunzo ya michezo kanda ya kaskazini. Tunategemea kuwa na kanda zisizopungua 7. Kwa mwaka huu tutaanza na kanda ya kaskazini, tutakwenda kujenga mkoani Manyara training center ambayo itakuwa specifically kwa ajili ya michezo mingine pia, lakini zaidi zaidi kwa ajili ya mchezo wa riadha. Na kwa nini Manyara? Kwa sababu ndo mikoa ya katikati, kwa maana Dodoma, Singida pamoja na Arusha imekuwa ikitoa wanariadha wengi. Kwa hiyo tunaamini kuna genetically, kuna species ile ya pale ni rahisi kuikitrainiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tukaweka kituo pale kwa ajili ya kupata, lakini pia ni eneo ambalo kuna hali ya hewa ya ubaridi ambayo inasaidia katika mafunzo kumsaidia mchezaji aweze kufanya vizuri, hasa wa mchezo wa kukimbia. Kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshapata mshauri mwelekezi, tunategemea kuanza kazi na kutangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo, na kikimalizika hicho tutakuwa na vituo katika kanda mbalimbali 7. Nini tafsiri ya hii? Tunaona na kusikia muda mwingine, pamoja na uwekezaji mkubwa na hizi fedha nyingi zinazokuja kutoka kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo, bado hazitoshelezi. Sasa kuliko kuendelea kuweka timu zetu kwenye hoteli ambako gharama ni kubwa, tutakuwa na hivyo vituo ambako tutakuwa tunapeleka ni vituo vya serikali. Ina maana pale ni kutafuta chakula tu na kutoa huduma ya watu kuweza kufanya mafunzo yao, wale chakula wapate mafunzo. Lakini kwa sababu ni vituo ambavyo vitakuwa vipo muda wote, watu watakuwa wamepata mahali pa kwenda kujifanyia mazoezi. Kama nilivyosema, bila uwepo wa miundombinu huwezi kupata maendeleo kwenye sekta ya michezo. Eneo lingine ambalo tunatarajia kuliimarisha sana ni kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ili kuimarisha ujenzi wa miundombinu katika kila halmashauri. Tunatamani kuona kila halmashauri inakuwa na miundombinu ya michezo, hususan kwa michezo ile ya kipaumbele 6. Tunayo michezo ambayo kwa mwongozo wa wizara ni ya kipaumbele iko 6: mpira wa miguu, riadha, mchezo wa ngumi, mchezo wa kikapu, mchezo wa wavu na mchezo wa netiboli. Hiyo ni michezo ambayo tunatamani kufanya engagement na halmashauri, kila halmashauri angalau iweke miundombinu, iwe na miundombinu ya hiyo michezo ya kipaumbele. Hili linawezekana na tayari wizara ya sekta, wizara mama ya kisekta iko katika mchakato huo. Lakini pia serikali za mitaa tunataka tushirikiane nao kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uibuaji wa shughuli za michezo kwenye ngazi za chini, kwa sababu Baraza la Michezo la Taifa katika ngazi ya kitaifa inafanya kazi na vyama na mashirikisho, lakini katika mamlaka za serikali za mitaa kuna kamati za michezo za mikoa ambazo makatibu tawala wa mikoa ndio wenye viti katika level za mikoa na maafisa michezo ni makatibu wao. Lakini katika ngazi za wilaya makatibu tawala wa wilaya ndo wenye viti na maafisa michezo ndo makatibu wao. Kwa hiyo tunataka kuziimarisha zile kamati, kwa sababu tunaona huku juu katika ngazi za kimataifa tumeanza kuimarika, lakini hatuwezi kupiga hatua kwa sababu wachezaji wengi bado wako kwenye ngazi za chini na tunatamani kuwa nao wengi. Ili tupige hatua ni lazima tuimarishe mahusiano kati yetu sisi baraza, wizara pamoja na mamlaka za serikali za mitaa ambazo zenyewe ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ili tuweze kushirikiana nao kuhakikisha hii sheria Baraza la Michezo la Taifa inakuwa practiced mpaka kwenye ngazi zile za kule chini.